Viongozi wakubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hapa Bukoba Manispaa wanaoishi hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii ya Kashai nina hakika inakwenda kubadilika kulingana na uzoefu vile tulivyozoea zamani kule nyuma. Ndugu zangu UVCCM wa kata ya Kashai, nisaidieni kwa hili sasa. Kata hii ya Kashai tukiwa katika mihangaiko mjini hapa, nafikiri na nyinyi ni mashahidi sasa kwenye hili ninalozungumza. Ukisema mimi ninaishi Kashai, ukisema ninakwenda kukaa Kashai, kila mtu anaanza kushtuka, unaikala Kashai? Sijui unanielewa vizuri. Maana kama unaonekana wewe ni mkazi wa Kashai, unakuwa na sura tofauti tofauti. Yaani mtu anaanza kutafakari kabla hajaanza kufanya na wewe kile alichokilenga kufanya kwako. Sijui umeelewa. Lakini ukimwambia mtu sasa nimepata nyumba ya kupanga, ninakwenda kuishi Kashai, anaanza kukuuliza unaenda kuikaraje? Orabasa. Sasa unaanza kuwa na walaki. Huko alikoniambia nitaishi kweli nitaishi? Sasa haya ninayozungumza si kwa sababu nyinyi ndiyo mnayafanya, hapana. Lakini nyinyi mnaweza mkawa chachu ya wale wanaoyafanya hayo ya Kashai kuonekana ni tofauti na sehemu zingine, wale watu kubadilika kuwa salama na kuishi kama nyinyi ambao mnaishi kwa nidhamu. Sisi moja. Ndugu zangu, UVCCM kata Kashai, mmechaguliwa kuwa viongozi wa kata hii wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini nyinyi mko shule, mko darasa, mnajifunza mengi kuhusu maisha ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhusu uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini uongozi wa serikali kwa ujumla. Ndugu zangu, lazima mkawe kioo kwa jamii yenu, lazima mkawe kioo kwa wale vijana wanaofanya tofauti mpaka Kashai inaongeleka tofauti. Nyinyi mnaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kuwavutia wale wanaoyafanya maovu kurudi kufanya kama nyinyi, kwa sababu nyinyi mko nao karibu. Mkiendelea kuwabaini kuwa huyu anafanya tofauti na anatudhalilisha katika kata yetu, anaifanya kata yetu iongeleke vibaya, basi wewe unaweza kuwa chanzo cha kumfanya yule mtu awe karibu na wewe, na yule mtu abadilike na kusema vyema, alafu atende vyema, awe mnyenyekevu na mtiifu mbele ya walio wema, basi naye apate kuwa mwema na Kashai itaongeleka vyema. Sisi moyo. Ina imani na umoja wa vijana mliochaguliwa katika kata hii kwamba nyie mtakwenda kuiwakilisha kata ya Kashai vyema kabisa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa kata ya Kashai, chochote mtakachoona kiko tofauti kwenu ambacho mnaona kimewatatiza nyinyi kama vijana, mko na walezi wenu ambao ni Chama cha Mapinduzi. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenezi, Mheshimiwa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama wa kata hii ambao wanakaa na kuwafunza vyema vijana hawa, lakini wamewalea kwa misingi, lakini pia ni wasikivu, na ndio maana wamekuja kuhudhuria hapa leo.